Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na hivi sasa ni kusogezee taarifa muhimu, lakini kabla ya hapo, kama bado hujasubscribe channel yetu, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Subscribe, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inatokea hapo, utakuwa umetuunga mkono kwa kile ambacho tunakifanya. Na hivi sasa karibu sana ni kujuze taarifa muhimu kutoka klabu bingwa Tanzania bara katika msimu wa 2022-2023. Sasa sote tunajua kwamba sakata la FEISAL Salum bado halikupata ufumbuzi licha ya kwamba lilikwisha kumalizika ndani ya TFF na kuamuriwa kwamba Fei Toto ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, lakini baadaye FEISAL bado hakuridhika na maamuzi hayo na akataka kukata rufaa kwenda CAS kwa ajili ya kupeleka malalamiko yake. Sasa taarifa iliyotufikia hii leo kuhusiana na FEISAL ni kwamba uongozi wa klabu bingwa ya soka Tanzania bara Yanga Sports Club umemshtaki kwa kamati ya nidhamu ya klabu mchezaji wake FEISAL Salum ambaye amekuwa na utovu wa nidhamu kwa muda sasa. Wakati huo huo, habari zinaeleza kwamba upande wa mchezaji umeamua kuwasilisha malalamiko yake CAS na huenda leo akapeleka taarifa kwa klabu ya Yanga kuhusiana na dhamira yao hiyo. Hii imekuja baada ya FEISAL Salum kushindwa kupata anachokiamini ni haki yake kutokana na maamuzi ya kuvunja mkataba na klabu yake, wakati klabu ikiamini FEISAL ni mali yao kutokana na ushindi waliopata kutoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Mchezaji yeye anaamini kwamba mkataba unampa nafasi ya kuvunja wakati wowote na kulipa fidia kama kifungu cha 17(4) cha mkataba kinavyosema. Hii ni taarifa kutoka klabu ya Yanga ambapo imeamua kumshtaki mchezaji huyo kwa kamati yake ya nidhamu kwamba mchezaji FEISAL Salum amekuwa na nidhamu mbovu kwenye klabu hiyo. Je, una maoni gani kwa kamati hii ambayo imepelekewa taarifa kuhusiana na malalamiko Yanga ikimtuhumu FEISAL Salum kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu katika klabu hiyo?